Uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Sif Amon huyu ni mwamuzi wa mezani hii leo, na kama ambavyo inaonekana maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons, lakini kama ambavyo inaonekana KMC nao wakienda kupata maelekezo ya mwisho kabisa kutoka kwa benchi la ufundi. Kuna harakati za mpira moja kwa moja kuelekezwa langoni. Haya, Tarik Abdallah anapita ile, Salum Kimenya, Oscar Mwajanga anawatanguliza Tanzania Prisons. Mara zote wanasema mbuzi wako mweusi mtafute wakati jua lingali bado lipo. Baada ya kucheza michezo miwili, huu ni mchezo wa watatu. Tazama Oscar Mwajanga alichofanya, alipiga kichwa mdundiko kile na mpira ule moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Usiruhusu mara zote njaa ikusaidie kufanya maamuzi, maana ukishiba unaweza ukajuta. Ndicho ambacho anakizungumza mlinda lango Hamis Yasin. Kijipanga taratibu tena, unasukumwa mpira upande wa pili kule sasa kwa Salum Mashaka Kimenya, jaza ndani kule, nafasi Jeremia, cheza maridadi mna mlinda lango, mpira unakwenda nje, ni kona ile. Jeremia Juma Ali alikwenda kucheza mpira ule na mlinda lango Yasin Hamis Athumani akaugusa mpira ule, umekwenda nje, umezaa kona. Aliyekwenda kufanya madhambi ni Masudi Abdallah. Baada ya madhambi ambayo alifanywa Masudi Abdallah Hamad alikwenda kuanua kinu juani baada ya Tarik Abdallah Simba kuyafanya madhambi yale. Wanaondosha tena Tanzania Prisons, bado Lanso jaza ndani, mchezo na utosa ijakaa sawa sawa, anakwenda kuimeza moja kwa moja Musa George Mbisa. Mji ambao umejaliwa kuwa na bahari ya miwa, Morogoro. Amina Kiando kutoka Morogoro, Respias Dennis Dismas kutoka Morogoro, pamoja na Edward Rafaeli naye pia kutoka Morogoro. Tazama ufundi huo na tu vitu ambavyo vimejitokeza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hapa Abdallah Saidi Lanso alikwenda kulala manuari, akaucheza mpira ule na Haruna Othman Chanongo akaruka kiunzi kile. Bungi imeanza tena, mpira unaamba ule sasa unakwenda nje na unakuwa ni mpira wa faida, watanufaika tena KMC. Kipenga cha mwamuzi wakati Amina Kiando kinapulizwa hapa, ishara ya kwamba tumezimaliza salama bin Salmin dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi nzuri sana ya kuitazama uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Ni Kelvin Tondi ndiye ambaye amekwenda nje na Darweshi Saliboko ametambulishwa mchezoni kwa chata na tamwa, yani kwa kufurahishwa na kupendezwa. Ninayo furaha mpwite mpwite kukualika tena kwenye matangazo haya ya papo. Jaza ndani kule sasa, taratibu anajipanga tena, Chambo ameuiba mpira ule sasa. Mimina mpira wa Majalo ndani kule, ni kama tena mtoka maridadi na mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale. Ilikwenda angani mlinda lango. Ilikuwa ni cross nzuri sana ambayo ilijazwa na Chambo. Na mlinda lango akapiga hesabu zake akaucheza mpira ule, aliugusa, alifanikiwa. Kama anakwenda anakataa, anamtikisa, amekubali. Mimina cross Majanga ndani kule, anaweka kwenye pakacha, weka ndani Saliboko, mpira unapaa juu ya lango ule. Kwenda kaupaza mpira ule juu ya lango Darwesh Saliboko. Angalia setup ya viwango ile ambao mpira ulimkuta Darwesh Saliboko. Kule kwetu Kirongwe, Darweshi ni miongoni mwa watu muhimu kweli kweli, madarueshi. Haya, weka ndani kule sasa, nafasi hii hapa tena nyingine, namna gani mpira ule unakwenda nje, sentimita chache mno, mpira ule unapishana na lango. Tazama namna ambavyo tukio limekuwa, mlinda lango alikwenda akaukosa mpira na Oscar Mwajanga akaucheza mpira ule. Tuone kwamba alimgusa ama hakumgusa. Haya, amenyanyuka Songa, jaza mpira mrefu mbele kule juu, inachezwa na utosi, mpira unakwenda nje sentimita chache mno. La haula.
Ulichezwa na utosi ukaenda nje. Mwamuzi anasema ni kona ile. Ilikuwa ni Msonga na Kenny Ali Mwambungu. Huenda likawa ni jaribio la counter attack. Chanongo Haruna. Chanongo! Mpira unakwenda nje. Haruna Chanongo namna gani hapa? La haula. Ambayo ameipata Haruna Othman Chanongo, akawa anaelekea upande wake wa kuume kama si upande wa kulia kumtamanisha mlinda lango, lakini sivyo bahati, mpira wake umekwenda nje. Hii ndiyo tunasema usifanye adhama pale adhimu inapobidi, ukaikhalif nafsi wakati wa taklif. Alikwenda akaucheza mpira ambao ulikwenda kucheza kwenye mtambaa panya ule. Haya, Chanongo Haruna weka ndani kule sasa, nafasi kwa Prisons, mtu anakwenda kulala yombo, lakini sivyo bahati, bado mpira ule uko ndani ya kisanduku, inajazwa ndani, oh, mpira unakwenda juu ya lango tena. Namna gani hawa Prisons? Mechi iliyopita walikuwa wanapishana na Vedasto Steven Muhambi, alipata nafasi Jeremia Juma Ali akatengeneza ile, lakini sivyo bahati, shuti lake limechagua kwenda juu ya lango. Watakaonufaika ni Tanzania Prisons, na kadi ya njano inakwenda kwa Abdallah Said Lanso, nahodha na kiranja wa zamani kwa upande wa timu ya Mlandege ya pale visiwani Zanzibar. Wanachoshangaa ni kwamba mwamuzi amehukumu madhambi yamefanyika yale. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine katika jiji la Mbeya. Alama tatu za kwanza zinakwenda kwa Tanzania Prisons. Mechi ambayo imeamuliwa na Oscar Mwajanga baada ya cross nzuri ya mpira wa ikabu ambao ulichezwa na Salum Mashaka Kimenya. Kwa dakika zote 90 ulikuwa ni wakati wangu wa kujimwaya mwaya. Mimi ni Hassan Ahmed, mzee wa unyo unyo.